Sema sasa ni aje, ni vipi mzuka kama kaa, karibu sana kwenye Entertainment Story bana. Mie to be 36, asante sana kwa ambao umesha subscribe. Kama bado huja subscribe, bonyeza hapo kwenye maandishi meusi neno subscribe and then bonyeza alama ya kengele. So leo na story ya kwake Mwijaku bwana, ambaye ni mtangazaji wa Crown Media, lakini pia yeye ni chawa Harmonize, Alikiba, elewekaji yuko sehemu gani, yeye popote kambi tu. Sasa bana, leo kupitia mtandao wake wa Instagram ameweka posti ya kusikitisha ambapo ameandika hivi: nimekwisha jamani, tusali na tumtangulize Mungu sana ndugu zangu, nimekwisha, nahitaji huruma ya Mungu kwa sasa. Akaweka emoji zile za kuomba kama na kuomba, si ndio? So Mwijaku, zipo story nyingi sana ambazo nyuma zilimake headline kuhusiana na yeye kwamba alimkejeli, lakini pia alimkejeli maneno mengi sana mtangazaji mwenzake Masudi Kipanya, si ndio? So wanasheria Masudi Kipanya wakaamua kumpanda juu Mwijaku na kumwambia kwamba alipe bilioni 5, lakini pia ajitokeze aje aombe radhi. So I hope itakuwa ni hiyo story, lakini sina uhakika kama itakuwa ni hiyo story. Edo Kumwembe kwenye upande wa comment zilikuwa ni nyingi sana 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 kuhusiana na hiyo issue ya Mwijaku ambayo ameweka hii posti, na comment nyingi sana zinazungumzia kuhusiana na ile issue ya Masudi Kipanya ambayo Mwijaku anatakiwa kumlipa Masudi Kipanya bilioni 5 na kuomba radhi, atoke hadharani aombe radhi. So Mwijaku ameposti na tushamzoea bana guys, Mwijaku ni mtu wa furaha, ni mtu wa muda wote kucheka cheka, lakini leo ameposti kitu cha kizuni sana. So inaonyesha jinsi gani ambavyo hichi kitu kiko serious. So bwana Mwijaku hayuko sawa, amesema tumuombee, anahitaji huruma ya Mungu na anasema kwamba tumtangulize Mungu. Kwenye upande wa comment zimekuwa nyingi sana kwa mashabiki. Edo Kumwembe bana, yeye mchambuzi wa michezo hapa nchini Tanzania bana na mtangazaji wa Clouds FM wa Wasafi, yeye ameandika mzee wa expensive life, wamekupiga expensive fidia. Ila Edo Kumwembe bana, unamtafuta Mwijaku wa watu. Yeye amecomment hivyo. So ni kipi mimi sijui. Lakini pia kuna shabiki mwingine akaandika changamoto za maisha hizo, Mungu atakuwekea wepesi inshallah. Lakini pia kuna shabiki mwingine akaandika shida uchaa wako unavuka mipaka, wake za watu wa nchi zao, sheria tofauti na nchi yako, China utaisikia tu redioni na mtandaoni. Akaweka emoji ya kucheka. Huyu shabiki alikuwa anazungumzia kuhusiana na ile issue ya Mwijaku bwana alivyokuwa kule nchini Korea kule, sijui wakati wapo kwenye walipopelekwa kwenda kuigiza kule, si ndio? Sasa kuna nani ambao alifanya kamnyanyule mdada juu. I hope utakuwa unaikumbuka hiyo, si ndio? Haya bwana. Lakini pia kuna shabiki mwingine akasema wakati unamkumbatia kwa mbwembo ukujua linakuja nini, ni issue hiyo ya huko Korea. Mwingine akaandika tulia wakunyoshe. Mwingine akaandika na bado akacheka. Alafu mwingine akaandika mtu wa maana kabisa. Okay. Mwingine akaandika Kipanya na kuonea wivu huyo, kisa jumba lako la bilioni 3.5, akaweka emoji ya kucheka. Mwingine akaandika mwenyewe una huruma kaka, unategemea tu kuhurumiwa. Okay, hizo ni comment baadhi za mashabiki kuhusiana na hilo. Lakini comment ya mwisho ameandika una lolote, ushalipangua hilo jambo lako la Kipanya, huko umemuomba msamaha kwa kupiga magoti kisirisiri, unakuja hapa kutuchota akili na kujitrendisha tu. Kwa hiyo mshabiki amesema kwamba Mwijaku anataka kujitrendisha tu bure wakati issue ishaisha muda. So Mwijaku bana, tumuombeeni bwana mshikaji wetu bwana Mwijaku bwana. Da, yuko kwenye hali mbaya bwana Mwijaku, wewe tunakuombea bwana mshikaji wetu, au sio? I hope utakuwa good mwanangu, au vipi bana? So that's the story kutoka kwake Mwijaku ambao mashabiki wengi wamempanda wakimwambia ni issue ya Kipanya au ni ile issue ya Korea nini? Anyway, see you case me to be in 36 bana, au vipi? See you next time baby baby.